Namba tatu, ukiwa na afya, uzima ndio kila kitu. Aliyepiga makofi amenielewa. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama afya ni ya magonjwa, hamna kitu. Afya ni mtaji. Ndio maana Yesu akasema, kwa kifo changu nilikuwa maskini ili wasiwe. Maanake Mungu anasema katika kifo changu pale msalabani nataka vitu vitatu kwa huyo mtu. Namba moja, awe tajiri. Sio pige makofi basi. Namba mbili, kwa kifo changu mimi nilijeruhiwa, wasijeruhiwe, awe mzima. Nasikika kweli mahali hapa? Jambo la mwisho hilo nimetuma nikutangazie, kila ugonjwa uliokuwa nao, iwe wa siri iwe wa chochote,
imeondoka na itarudi tena. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Magonjwa yote nyumbani kwako, kwenye ardhi yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, shuleni, popote, ninatangaza kinabii, hayatakulaza, hayatakupata.
Na kutangazia umeponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nimeponywa tangu sasa, hakuna ugonjwa juu yangu. Naongea na watu matajiri hapa. Naongea na watu matajiri hapa. Naongea na watu matajiri hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie kwanza nimesamehewa dhambi. Wewe unaye ni hukumu, umebaki na historia tu. Wewe watakufa, kwani ana nini huyo? Mbona amefilisika? Mbona amefika mwisho? Mbona hata anasemwa sana? Wewe mwambie he, nimeshasamehewa kila kitu. Namba mbili, wewe anaumwa, mbona watoto wake ndio vichaa? Mbona anasema ameokoka lakini ndio vitu. Mwambie he,
nimeshaponywa pia. Msalaba unasema nimeponywa. Natangaza kwa kifo cha Yesu, wewe umepona. Wewe umepona. Wewe umepona. Naongea na matajiri hapa, siongei na watu maskini. Naongea na matajiri wanaombeba Yesu. Mtu akiwa na Yesu ni tajiri kuliko vitu vyote. Ukiwa na Yesu wewe ni tajiri kuliko vitu vyote. Na watangazia wanangu wanaonisikiliza, Freemason hawatasimama mbele yako, wachawi hawatasimama mbele yako, adui zako hawatasimama mbele yako. Yeyote atakayetumwa atadondoka mara saba mbele yako.
Sema fire. Sema fire. Jambo la mwisho, sema nimepona. Naongea na matajiri hapa eh? Naongea, mwambie mwenzako mimi ni tajiri. Angalie basi. Wei. Leo wa kwanza neno, mwambie mimi ni tajiri. Mwambie niheshimu. Kuna watu wamekutangulia wanajiona wako matawi ya juu. Wanazo pesa, wana nyodo. Wakati mwingine hata wakija kanisani wanakaa kama yani sisi tumekuja tu tuonekane maana hatuna shida. Hata yule akitamka atamke tu maana pesa ninazo. Hiyo ni kiburi. Bado hatujafika level ya baraka.
Na hakuna mtu anatakiwa kuridhika. Nenda level ya baraka.
Kuna watu kana wanajiona wamejenga nyumba, wako level ya juu, magari kwa mwambie he, hamjafika bado. Hamjafika bado. Hamjafika bado.
Hata kama unapiga baiskeli pedo, waambie nakuja, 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 nakuja. Anayeshika namba moja tena ni wewe. Anayeweka, angalia mtu amekaa pe. Ayayayaya. Yeah, punga mkono sema naenda, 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 naenda.
Utukufu hadi heshima hadi na haturizikagi. Mama ameanza kusirizike. Kuna mtu amerizika tu sijui na suti na kinyumba, haturiziki. Tajiri huwa hariziki. Na tajiri akiwa nao hujui hata mtu mwenye nacho huwezi ukajua nacho. Ukiona tu mtu ameshikashika vipesa vipesa, vinyumba vinyumba sijui, anajiona anazo. Anaringa anatamba, mwambie yani katika maskini pua kabisa ni huyo. Mwenye nacho asemi, vitu vitasema. Ndio maana nakwambia mwanangu, mwaka 2026 hata wasipokukubali
vitu vitasema umebarikiwa. Anarudia, hata wasipokubali kipawa chako, kipawa kitasema leo amebarikiwa, Sara amebarikiwa, Rafa amebarikiwa. Hata wakisema hamana lolote, na kuambia nyumba itasema mama baba yetu amebarikiwa, uzao wake utasema umebarikiwa, afya itasema ni, hata wasipokusapoti vitu vitasema amebarikiwa.
Nasikia ndani kwangu wanajuta. Aliyekupiga vita kwenye hiyo boma atapiga magoti
mbele yako, atakwambia naomba kazi, naomba kazi, nisaidie nielekeze mipango ya ramani. Naona watu saba walioshushwa kwenye boma.
Zilizopo na kuona unakwenda kuwapa ramani waliokukataa wakakupiga. Angalia mtu amekaa pee, naona watu saba, naona watu saba. Pokea unabii huo. Umeshushwa na kukataliwa kwenye hiyo familia. Mmoja aliye kufungua biashara alafu akafitiniwa kwenye hiyo familia. Kuna neema inakuja kwako, kuna neema inakuja kwako. Watajuta waliokupiga vita.
Mwambie mwenzako sasa ni saa ya kwenda kukutamkiwa. Unakwenda kushinda. Sema nakwenda kushinda. Sema nakwenda kushinda. Mguse mwenzako mwambie vipi wewe? Mwambie usirizike. Kuna mtu amejenga nyumba amesema basi nyumba kitu gani? Nyumba kitu gani? Nyumba ni kitu ambacho hakina maana. Uwe na ndoto. Fanya hivi, mimi ni mwenye ndoto. Unajua Mungu hawapi watu, masijajuaga kwani watu wenye maono ndio wafanikiwe. Watu wasio na maono wenye akikamata tu milioni 3, analala. Kuna mtu akikamata 200,000 utamjua. Mimi naombea akili yako ipanuke. Sio sema amina ya nguvu. Naombea akili yako ipanuke. Naombea akili yako ipanuke. Kama Mungu wetu ni tajiri, lazima tuwe matajiri. Kama Mungu wetu ni mshindi, lazima tuwe washindi. Ninamwona mtu atakwenda kuvunja madhabahu ya Freemason na madhabahu ya kichawi, watajuta.
Yaani Mungu amekuweka kwenye hiyo familia kwa kusudi, haukwenda kwa bahati mbaya, lazima watamjua Mungu wako.
Tunahitaji watu kufanikiwa kwa Mungu. Kinacholifanya kanisa lishushke, likose thamani ni kwamba kule duniani watu wanatumia nguvu za giza, hirizi, madawa, Freemasons, uchawi, wanafanikiwa. Huko kanisani hatuna utajiri wa kimungu. Tunakuja kanisani tunakuwa maskini. Watu wa dunia wana pesa, wana nyumba, wana magari. Ifike saa wana wa Mungu,
kanisa la Bwana, wakitajwa kwenye magari wamo, wakitajwa kwenye nyumba wamo, wakitajwa kwenye mabilionea wamo. Ninaona watu kwenye hili kanisa watatokea mabilionea, watatokea mabilionea, sio bilioni, watatokea mabilionea. Angalia mtu amekaa, si kama una ndoto hiyo, watatokea mabilionea, watapaki makuruza pale, watapaki mainjection pale, watapaki mabekisi pale, watapanda ndege. Naona tajiri moja anaruka na ndege, anasafirisha mizigo. Tunahitaji watu wa Mungu kufanikiwa. Wakikaa mahali, watu wa Freemason wakikaa, wanakutana na bilionea kutoka kwa Bwana, wanakutana na mshirika aliyebarikiwa. Wakiongea habari ya kafara na anaongea habari za msalaba. Nataka nitamke kinabii, nasikia upako ndani yangu. Tunahitaji watu watakaofanikiwa kwa Mungu ili wakaibishe dunia.
Nasikia kuna wafanyabiashara na wazaa. Kuna kitu nazaa hapa. Kuna kitu nakishusha hapa. Kuna kitu nakishusha hapa. Kuna dada moja naona familia yako inakombolewa kupitia maombi yake.
Angalia, angalia, kakaka anakombolewa. Kakaka ni Daudi wa familia. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, heshima ya familia itarudishwa. Ninatabiri kinabii, pokea unabii huo. Kakaka ataacha pombe, kakaka atajenga familia, kakaka atabeba wazazi. Angalia mtu amekaa hapa. My God, hivi vitu vinavyonitoka, nani yuko tayari kupokea? Namuona aliyekatiwa tamaa kwenye familia, maana kila akifanya kazi afanikiwe. Namuona mdogo mtu, namuona kaka mtu anayeomba akisema, Mungu kumbuka familia ya mama. Huyu hapa malaika anapita, malaika anapita. Kati ya familia itakayoinuka ni ya kwenu, ni ya kwenu.
Funga mkono, sema leo sitabaki kama nilivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu wangu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Shadraki, Meshaki, Abednego, Mungu wangu na baba yangu Yesu Kristo uliyekufa msalabani, na alika wingu lako, na alika nguvu zako, tembea na mimi katika unabii huu, katika maneno haya. Mwaka huu navuka kwa kishindo, navuka kwa kishindo, familia inavuka kwa kishindo. Hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenizuia katika jina la Yesu.